Ambayo haina carrier. Ikienda spidi ile mkungu lazima ichomoke. Chochote ambacho shetani amekuwekea hauna carrier ya kukibeba, kitaanguka tu unapoanza safari ya kutembea na Roho wa Mungu. Sijui unanielewa ninachosema? So ni kuvunja vunja vikeria vya kipepo ambavyo vinakufanya ubebe mizigo ambayo sio ya Bwana kwenye ujana wako. Andiko zuri sana linasema mtu awapo kijana ni vema akaichukua nira, akaichukua nira. Nakumbuka kuna mtu juzi juzi hapa anasema umenigusa tangu 2012, mimi ni binti fulani, sasa hivi ni katibu, ni mtu mkubwa. Anaambia nimesimama tangu 2009 mpaka sasa hivi tu kwa sababu ya maombi uliokuwa unafanya na sisi mlimani tukiwa chuo. Maisha yale ulio tupa tukiwa kule sijawahi yapata kwa mchungaji yote baada ya kutoka kule, lakini ile nguvu imetunzwa kwa miaka zaidi ya 8. Ninatembea na nguvu ya kumpenda Mungu. Wakija watu wazito wanitongotongo, ninajikuta nikianza kutongotongo ninachomoka haraka. Kwa miaka 8 kuna kitu kinanitoa kwenye dhambi, kuna kitu kinanitoa kwenye mitego. Sasa angalia, manake alifungamanishwa nini? Alifungamanishwa nini? Nakumbuka walikuwa wadada wajanja wanakuja, lakini wanaanza kubadilika. Kwa kuwa tangu nilipokutana na wewe, maisha yangu ya kumpenda Mungu hayajawa ya maigizo tena. Hata nikitaka niseme simtaji, na mtaja. Anasema hivyo katika Yeremia. Hebu fungua Yeremia. Kuna moto. Kuna moto. Kuna moto. Kuna moto. Kuna moto. Wastahili. Yeremia 20. Wastahili. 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 Una nguvu. Yeremia 20. Una nguvu Yesu. Yeremia 20 mstari wa 9. Kila kijana asome, unaweza kusoma, nisaidie usome. Nami nikisema sitatumika wala sitafunga, sitatumika. Sasa hivi nimechoka, majitu yanakatisha tamaa. Basi moyoni, my God, mwangu, sio mwa mwingine. Hii ni connection ya kwako na Mungu. Ndipo moyoni mwangu kumekwako kama moto. Naye alikuwa ajui ni moto au ni nira, ni madude gani haya. Kumekwako kama moto. Fire. Wakao uliofungwa. Nira inafungwa. Ledo sikataya. Kwa kuna nguvu inafungwa kwenye maisha yako ili itembee na wewe. Inapotembea na wewe, ndio Yeremia anasema nikitaka nisimtaje. Ifike hatua una maisha ya namna hiyo, nikitaka nisiende kanisani, nikitaka nisikeshe, Ninakuta kuna nguvu imefungwa ndani yangu. Leo hii wengi wamekufa, hawana vitu vinavyowainua, hawana vitu vinavyowainua kuchukua hatua ya kujinasua. Mhubiri 7:26 anasema, nami nimeona moyo wa mwanamke ambao ni tanzi na mitego, ni mbaya huo moyo kuliko mauti, lakini mtu mwenye kumpendeza Mungu atamchomoka. Sasa nisikilize, siongelei wewe kujipanga kuishinda dhambi, naongelea wewe kujipanga kushinda maisha ya kuishi unavyotaka. Jipange kushinda maisha ya kuishi unavyotaka. Oh, hujanielewa? Manake jipange kwamba mimi ninajiachia kwa Yesu, nifungamanishwe na nguvu zake. Yesu alisema bila mimi ninyi hamwezi kufanya jambo lolote. So kama nitakupa chakula cha Bwana leo ukala, utamwambia Mungu, hii iwe ishara ya mimi kutembea na wewe kuanzia leo. Unajua kwa nini watu wanakula keki wakati wa birthday? Manake hii iwe ishara ya kwanza mwaka mwingine. Kwa nini watu wanakula keki wakati wa harusi? Manake hii iwe ishara ya kwanza kutembea na mtu ambaye sikuwa naye kwenye maisha yangu. Haleluya. Unanisikia ninachosema? Uje huko, njoo Yakobo, njoo huko. Sasa nira ina mavutano. Kwa lugha nyingine kuna mashindano yanakuwepo ya mipango na maono ulio nayo. Mungu anataka aingize maono yake na wewe una ya kwako. Mungu anataka mapenzi yake na wewe una ya kwako. Kunakuwa na mvutano. Sogea. Anarudi kwenye mpango wa Mungu kwa sababu nira ni nguvu za Mungu, na nguvu zina tabia ya kumwongoza mtu. Nguvu zinamwongoza mtu. Umeona nguvu za ukichaa zinamwongoza mtu wapi? Jalalani. Hapo umenielewa? Umeona nguvu za kiganga zinamwongoza wapi mtu? Kwenda kwenye miti. Hata usiku anaenda msituni kutafuta miti, zinamuongoza huo mti huo huo. Umeona nguvu za mchawi zinamuongoza mtu kwenda kuruka usiku, anaenda kumfinya mtu. Hata kama umekaa naye hapa, baadaye atakuja kukufinya, kwa sababu ni nguvu ile inamuongoza. Sasa anainama, anaruhusu ya Mungu yapite juu ya maisha yake, ila kwa maumivu. Maana ukisoma Zaburi 126, maisha ni kupanda na nini na kuvuna. Apandaye kwa machozi atavuna kwa kelele za nini? Za furaha. Ndio maana Yesu alisema heri wenye huzuni sasa, heri wenye huzuni sasa. Nira utukufu lazima ushiriki mateso. Kwa kijana asiyetaka kuteseka kumtafuta Mungu hawezi kuona utukufu wa Mungu. Warumi 8 mstari wa Wa 17. Warumi 8 mstari wa 17. Warumi 8 mstari wa 17. Njooni ukamwone mtu huyu. Mama Msamaria anasema mtu aliyeniambia mambo yote niliyoyatenda. Pokea neema ya kinabii ambayo approach yako, yani shetani mwenye mkia anaruka, mkimbia mkimbia, unashangaa mpendo, unamtembelea amekimbia, amepitia mlango mwingine, maana mashetani yake anajua encounter with this person is a little change. Kukutana na mtu huyu ni mabadiliko kabisa. Ndio maana kuna watu hata kanisani ukiwa na viroro vyako wakikusogelea unakereka kwa sababu ya nira. Yaani ukimkumbatia ni kama zombi, atakuuma hapo, unabadilika na wewe unakuwa vile. Bwana akupe mameno ya kumuma mtu awe na uzima wa milele. Pokea neema ya kumwambukiza mtu uungu wa Kristo. Na waandikia vijana, mmemshinda shetani kwa kuwa mna nguvu. Power! Power! Hey. Nilikuwa na fly siku ile, nimewapa vijana wangu kuombea na washangaa mapepo yanahangaika, nikasema yes, nitawafundisha tuwe mioto mingi hapa, sio tu nabii mmoja. Ifike hatua ambayo ukipiga hatua kanisani mapepo yanasema tumewapeleka watu wetu hawatarudi salama. Jamaa yule ametangulia kabla nabii hajafika, ametangulia, yani atatushughulikia. Mbaya ukimwangalia mtu aliyefungwa anakukata jicho, sema kukata jicho, maana yake anajua hii jamaa ikituongoza maombi, yani huyu jamaa hamna, huyu jamaa hamna, huyu jamaa hamna. Sio mapepe anakufurahia mpaka mikia imesimama. Hey, anaongoza maombi fire. Hey! Una matatizo. Napenda ukichoka majirani wamenuna. Za asubuhi sijui ni nzuri. Yani moto unaotembea nao. Umeingia kwenye aisi, wazinzi walikuwa wanaongea, hujaongea chochote, wanakaa kimya, silent. Maana kuna nira inawavuta kwingine, kuna nguvu inawashawishi vingine. Kuna mtu alikuwa na nguvu sana, aliitwa Smith Wigglesworth, anasema watu walikuwa wakikaa naye wanasikia kurepent, wanasikia kutubu na mambo yale. Ipo nguvu ambayo wewe unatakiwa ukae vizuri na Mungu, nguvu inayosema na mtu kuliko lugha yoyote, kuliko Kisukuma, kuliko Kihaya, kuliko Kiswahili, kuliko Kiingereza. Nguvu inayosema na moyo wa mtu. Pokea neema hiyo katika jina la Yesu Kristo. Sema power. So nikaanza kuaminisha mabinti kwamba unaweza ukawa mzuri sana lakini ukawa ni touchable. Unaweza ukapitia mambo fulani ukasogea karibu na kifo chako kabisa, kwamba sasa sitarudi wenye wokovu, sasa wokovu wangu umeharibika, sasa sina namna, maisha yangu hayapo. Lakini subiri, unapokutana na neema ambayo itakusaulisha hata mabaya yaliwahi kutokea kwenye maisha yako, utakuwa kama aliyekufa, lakini ndani ya Kristo, ili uhai utakaokuwa nao uwe na asili ya Yesu. Hawa watu ninapowasiliana nao huwa wananikumbusha kitu kimoja.
Kwamba ipo nira, hata upitie wapi utakokotwa. Unanielewa ninachokisema? Nyanyua mkono wako juu, alafu fumba macho. Yamkini una mapungufu mengi sana, lakini unajishangaga, unavutwa karibu na Mungu, unajiuliza ni nini? Mbona nikitaa nikata tamaa kumtumikia Mungu kwa namna hii, narudi tena? Hiyo ni neema ya nira, kwa kuwa Biblia inasema mwanadamu ni vema akaichukua nira yake wakati wa ujana. Ni vema. So niwachie nguvu, hamjachelewa. No matter umepita wapi, Mungu angaliage umepitia wapi, umefanya matendo gani. No, anaangalia unaenda wapi. Kwa anawinda nguvu mpya kwenye maisha yako. Fumba macho tu, kuna watu watachukuliwa na nira hiyo leo na wasiwe tena kama walivyokuwa. Kwa kuwa viumbe vyote vinasubiria kufunuliwa kwa watu watakao kuwa msaada, sio tatizo. Paulo anasema sijizanii kwamba maisha yangu ni kitu cha faida tena, kama mwendo niliyopewa na huduma yangu niliyo nayo ndani ya Kristo, ili nikamilishe. Kwa lazima kuwe na nira ili kuwe na mwendo, ili ukamilishwe siku moja, uje kusema kama Paulo, mwendo nimeumaliza, vita vilivyo vizuri vya imani nimevipiga. Ndugu zangu, tuko kwenye mashindano. Shetani anamwaga nguvu ya kukamata mwili, maana kabla ya unyakuo shetani atakamata mwili kama alivyong'ang'ania mwili wa Musa. Anaenda kung'ang'ania miili ya watakatifu, anaenda kung'ang'ania miili ile iendelee kutenda dhambi, iendelee kufanya mabaya. Lakini tunalo jina la Yesu, hatuhitaji Mikaeli wala Gabrieli. Tutasema na Bwana akuondoe, kama Mikaeli alivyomwambia na Bwana akukemee, akawachia mwili wa Musa. Pokea neema ya nira itakayofanya mwili wako kuwa hekalu, kuwa sehemu ya nguvu za Mungu, kuwa sehemu ya malaika, kuwa sehemu ya Roho Mtakatifu. Yaani liwe hekalu la Roho Mtakatifu, liwe hekalu lake, liwe hekalu lake. Kwa moto moto, uchungu ushinde kukaa, tamaa ishinde kukaa. Yes, yes, mambo ya dunia yashindwe kukaa, yashindwe, yashindwe, yashindwe. Oribaraza tu, ujisikie kuwabadilisha wengine, uwe chanzo cha mambo mazuri kutokea, uwe chanzo cha mashujaa kuinuka. Oriabata, hata kama umetokea familia yenye uchawi, yenye nguvu za giza, Bwana atakujenga wewe peke yako kwa ajili ya jina lake. Atakufanya chombo cha heshima kinachomfaa, kinachomfaa, iwe kwenye aisi, iwe kazini, iwe mtaani, iwe shuleni, mahali popote, kinachomfaa Bwana, kinachomfaa, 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 kinachomfaa Bwana, kinachomfaa Bwana, kinachomfaa Bwana, kinachomfaa Bwana. E Mungu wangu, Na kuabudu. Amen. Yesu.